Yusuf Kagoma, kwa maana ya Mpanzu, yuko pia na Kibu Dennis katika kikosi cha Simba. Wakati kikosi cha akiba yuko Alisandem, yuko Duchu, yuko Noma, yuko Kejefa, Chasambi, Dibra Fernandes, Awesu Awesu, Joshua Mutale sambamba na Mukwala ambao wameanza katika kikosi, ambao wako bench katika kikosi cha Simba. Kwa nimeona hapa kuna viungo kama wanne ambao wamewaanzisha kocha Fadlu Davids, kwa maana Ngoma, yuko pia Ahoua, yuko pia Kagoma, alafu pia nani mwingine hapa yuko okay, Ateba na Mpanzu. Ateba mshambuliaji, Mpanzu na Kibu ni mawinga. Viungo watatu ambao wako kama kawaida ambao wameanza katika kikosi hiko cha kocha kwa maana ya Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Na dakika tayari zimekatika 11, mambo ni 0-0 kwa kikosi hiki ambacho kimeanza. Tutarajie kitu gani kwenye mechi hii hapa leo Simba ambapo wapo ugenini?
Yeah, kwanza kwa ukiangalia tu kikosi ni mechi ambayo mwalimu anahitaji kupata kitu chochote ambacho inawezekana ikawa ni ushindi au matokeo yote ambayo yakawa mazuri, kwa sababu ni kikosi ambacho hakiashirii kwamba timu inaenda kuzuia kutokana na watu ambao wameanza nao.
Ndio wameanza nao.
Yes, sababu ni kikosi kile kile ambacho Simba tunakiona mara nyingi anakitumia kuna mechi ambazo yeye anakuwa ni favorite. Ukiangalia hapa mfumo ni ule ule, mabeki watatu, viungo wawili wa chini ambao mabeki wanne, Ahmed Hussein, Kapombe pamoja na Hamza na Karaboue, mabeki wanne wakati, lakini pia kuna mstari wa viungo wa chini wawili, Fabrice Ngoma pamoja na Kagoma kama ambavyo wanacheza kila siku, lakini pia na viungo watatu washambuliaji, Kibnes upande wa kushoto, upande wa kulia Elie Mpanzu na nyuma mshambuliaji Nchazahwa, wakati Ateba ndio anaongoza mashambulizi. Kwa hiyo ukiangalia ni kikosi ambacho mwalimu anatuonyesha kwamba amekuja hii mechi sio kwa ajili ya kujilinda, lakini hata kama ni kujilinda basi anahitaji kupata matokeo ambayo yanaweza kumsaidia yeye kwenye mechi ambayo inafuata. Kumbuka hii ni mechi ya mtoano, ni mechi ambayo haiamuliwi kwa mchezo mmoja. Michezo yako miwili utaichezaje ndipo inaweza kukupa matokeo ya jumla ambayo atakufanya wewe usogee hatua inayofuata. Kwa hiyo ipo hivyo, lakini ukija kwa upande wa Al Masry pia hata wao pia nikiangalia ni mechi ambayo wanahitaji.
Al Masry.
Mfano leo hii kwenye mfumo hapo, mfumo wa beki watatu, viungo wanne wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji pamoja na washambuliaji wawili. Na katika wale washambuliaji wawili yupo Salah Mohsen ambaye anavaa jezi namba 9, mchezaji ambaye kwa asilimia kubwa kwenye career yake ya soka ameitumia akiwa Al Ahly, na pia amefanikiwa kushinda makombe kadhaa ya ligi ya mabingwa Afrika ikiwa na Ahly. Na mara ya mwisho msimu uliopita alikuwa na Ahly kabla ya dirisha dogo Januari 2024 kujiunga na Al Masry. Na ni mchezaji ambaye msimu huu ndio umeonekana kuwa bora kwa mujibu wa namba tangia ameanza kucheza soka tangu akiwa ENPPI, akacheza Ahly kwa muda mrefu, Ceramica Cleopatra na muda huu Al Masry. Huu ndio msimu ambao amekuwa na mchango mzuri sana wa mabao pamoja na assist. Michezo 23, mabao 9 pamoja na assist 2, mchango wa mabao 11 kwenye michezo 23 ambayo amecheza. Kwa hiyo ukiangalia na wao pia wako na wachezaji ambao wanao wamewatumia ambao watawafaidisha wao kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi. Kwa kijumla ni mechi ambayo kila mtu anaitazama kwenye harakati za kupata matokeo mazuri ambayo yatamsaidia yeye kuweza kuvuka hatua inayofuata.
Sawa, ni mechi kila mtu ambaye anaitazama kupata matokeo mazuri ambayo anaweza yakamsaidia katika mechi ya mkondo wa pili hapa Dar es Salaam kwa maana ya Aprili 9 ambako Simba atakuwa mwenyeji pale katika uwanja Benjamin Mkapa kukabiliana na kikosi hiko cha Al Masry. Ni matokeo namna gani yatapatikana? Endelea kuifuatilia Kipenga hivi sasa, tunaendelea kukuhabarisha yote ambayo yanaendelea pale katika uwanja wa manispaa wa Suez Canal ambako dakika 14 zimekatika, Al Masry 0 Simba Sports Club 0. Lakini turejee hapa Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano, ligi kuu ya NBC imeendelea kwa michezo mitatu. Mechi ya mapema zaidi majira ya saa 8 mchana tumeshuhudia Pamba Jiji wakitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha Wauaji wa Kusini Namungo. Namungo walitangulia kufunga kupitia kwa Masawe Jacob, lakini baadaye Pamba Jiji wakaja kusawazisha na matokeo mpaka dakika 90 zinakamilika ilikuwa ni mabao 1-1 kwa maana sare. Na mechi nyingine tatu zilizosalia zilipigwa majira saa 10:15 jioni, na mchezo ambao ulivuta hisia za mashabiki wengi wa soka ni wa vinara wa ligi kuu ya NBC sambamba na mabingwa tetezi wa ligi hiyo, kwa maana wananchi wao walikuwa ugenini kukabiliana na Tabora United, na tukashuhudia wananchi wakitakata kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kikosi hicho cha Nyuki wa Tabora.
Lakini hapa Dar es Salaam KMC na Complex kwa maana KMC FC wenyewe wameshinda mabao 3-2 dhidi ya Tanzania Prisons, huku Fountain Gate wakiwa pale Tanzanite kwa raha wamekubali kipigo cha mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars, Black Stars.
Black Stars.
Na tuanze kutazama mchezo wa wananchi dhidi ya Tabora United.
Yeah.
Dakika za mwanzoni kabisa tukashuhudia foul ikipatikana kwa upande wa wananchi wakati Prince Mpumelelo Dube akiwa anaenda kushambulia lango la Tabora United, lakini akadondoshwa pale, mwamuzi akaamuru iwe free kick, na tukashuhudia ama tukamshuhudia mtaalamu mwingine Israel Patrick Mwenda akienda kupiga free kick hiyo ambayo iliwafungulia njia ya mabao kikosi cha Tabora, kwa maana kikosi cha Young Africans.
Young Africans.
Pengine ulikuwa ni mchezo wa namna gani mpaka lile bao la mwisho lilofungwa na Prince Mpumelelo Dube na dakika 90 kuamua mechi hiyo kuibuka na ushindi wa mabao 3 wananchi, huku Tabora hawajapata kitu.
Yeah, ukiacha kelele nyingi ambazo zilikuwa nje ya uwanja, lakini kwa kiasi kubwa tumepata kushuhudia moja ya mechi bora sana ambayo imeweza kuchezwa leo hii. Ukiangalia zile ambavyo Yanga walianza ni namna ambavyo wanacheza siku zote. Walianza mechi kwa kasi sana na mashambulizi mengi wakitumia mapana ya uwanja. Maeneo ya pembeni leo hii ndio maeneo ambayo yalikuwa yako busy sana kwa upande wa Young Africans. Maeneo ambayo leo hii kwa upande wa viungo watatu washambuliaji alikuwa anacheza Clement Mzize pamoja na Max Mpia Nzengeli kwa kipindi cha kwanza. Na hawa watu ambao walikuwa wako busy muda mwingi wakijaribu kupita maeneo ya pembeni ili kuweza kutengeneza nafasi. Kitu ambacho kiliweza kulipa kwa sababu ile free kick inapatikana, pia mpira uliweza kutoka upande ule wa pembeni na hatimaye Israel Patrick Mwenda akaweza kuifunga. Kwa hiyo Yanga kiufupi, namna ya kiuchezaji hawakuweza kubadilika sana kwa sababu bado walibaki kwenye the basic namna ambavyo huwa wanacheza. Lakini kuja kwa upande wa Tabora United, licha ya kwamba wamepitia msukosuko kidogo wa performance hapa katikati, lakini leo hii kidogo walijaribu kuja na kitu cha tofauti, na hata plan ambayo walikuja nayo leo hii inafanana kabisa na ile plan ambayo walitumia kwenye mechi yao ya kwanza. Wanakaa wengi nyuma, lakini wakihitaji kutoka kwa speed kwenda kuishambulia kwa njia ya counter attack. Na ukiangalia kwenye kikosi chao, watu ambao walianza nao hii leo wana hizo sifa za speed. Walianza na Heritier Makambo, tunajua hako na speed, lakini pako na nguvu ya kuweza kupambana na madefender. Lakini pia walianza na Joseph Akandanao ambaye ameingia leo hii, ameingia dirisha dogo la usajili. Akandanao ni moja ya watu ambao wamejaribu hiyo pesa, lakini pia na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufunga magoli. Kwa kwenye harakati hizo za kutengeneza mashambulizi ya counter kama ambavyo walifanya kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza, ulikuwa unaona muda mwingi sana wapo nyuma, lakini wakipata mpira walikuwa wanapiga pasi chache huko wakielekeza mpira mbele wakina Akandanao pamoja na Heritier Makambo. Plani ambayo ilionekana kuto kulipa kutokana pia na Yanga wao kuwa na idadi ya watu sahihi sana kwenye rest defense, watu ambao unakuwa nao kipindi wewe unaumiliki mpira. Leo hii kwenye eneo la kiungo, licha ya kukosekana Red ya Ucha, tulimuona Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya ambao kwa kiasi kubwa walifanya eneo la kiungo la Yanga muda mwingi lisiwe wazi. Kwa hata ile mpira mrefu ambao mara nyingi Tabora alikuwa anatamani kuipiga ili waitumie kwenye kuinitiate counter attack, ilikuwa inafia pale. Kwa kiasi kubwa unaweza kusema plan ambayo alikuja nayo mwalimu wa Tabora United Genesis Mang'ombe ya kuwashambulia Yanga kwa mashambulizi ya kushtukiza na counter attacks iliweza kuzima na mpango kazi ambao alikuja nao Bwana Hamdi Miloud kwamba yes, wataenda kushambulia kupitia pembeni, kupitia wale mawinga pamoja na mafullback wao Shadrack Boga pamoja na Israel Patrick Mwenda, lakini wakati huo huo, wakati wao wanamiliki mpira, kuna rest defense walikuwa na watu wengi sana eneo la katikati ambao ilifanya Yanga isipitike kirahisi. Kwa hiyo licha ya maneno yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa nje ya uwanja, masuala ya voice note, masuala ya ahadi, lakini kwenye pitch tumepata kitu halisia, ushindani halisia, na ambaye ameshinda kutokana na uwezo. Ni mechi ambayo mwanzoni mimi nilizungumza kwamba Yanga anapoteza ile mechi ya kwanza, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo kwake yeye vilikuwa havijamuendea sawa, lakini anakuja kwenye hii mechi amekuwa amekamilika sana.
Ndio.
Yanga ambayo kwa asilimia kubwa viwango vimeweza kuongezeka. Kipindi kile anaenda kwenye mechi ya kwanza, mjadala ilikuwa ni mingi sana kutokana na Azizi Dube sio anakosa kosa magoli, mara Azizi kashuka kiwango, lakini kutoka pale mpaka muda huu umekuja kwenye hii mechi wakiwa wameseto. Lakini kwa upande wa Tabora, performance ambayo walikuwa nao kipindi kile na saizi ilikuwa ni tofauti. Kwa ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa kutokana na mwenendo wa timu zote mbili tangu walivyokutana Novemba 7 mpaka hapa, nilikuwa nategemea Yanga anaingia akiwa nafasi kubwa sana kuweza kushinda mchezo na hatimaye ameushinda.
Sawa, Yanga waliingia katika mchezo huu akiwa na advantage ya kushinda mchezo na hatimaye wameweza kushinda mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Bao la kwanza la Yanga lilifungwa na Israel Patrick Mwenda kupitia mpira wa fao huo, lakini bao la pili lilifungwa na Clement Mzize, huku lile la tatu likifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Mabao hayo ambayo yamefungwa na Mzize sambamba na Dube yamewafanya wafikishe idadi ya mabao 11 wakitofautiana bao moja na kinara wa mabao kwa maana Jean Charles Ahoua ambaye yuko pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wow.
Lakini kabla tujaenda kujadili matukio mbalimbali ambayo yametokea katika mchezo huo, ni kupatia updates za mechi ya Al Masry dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika ni 20 ya mchezo na winga wa Al Masry amewatanguliza kikosi hiko cha Waarabu dakika 20 sasa, Al Masry 1, Simba hawajapata kitu. Ilikuwa ni bao moja fantastic, unaweza ukasema hivi kimetokea ile tana yake alivyofanya mpaka bao linakuja kufungwa. Winga yule wa kushoto wa kikosi cha Al Masry, jezi namba 30.
Yeah, ni bao zuri sana na unaweza kumpa credit mfungaji ambaye ameweza kufunga hilo goli. Lakini pia goalkeeper Simba Musa Pinpin Camara alikuwa anaweza kufanya bora zaidi bora alikifanya.
Okay.
Aliweza kudive na hakuweza kushika mpira vizuri. Sijui alitaka lazimisha aweze kuudaka au vipi, lakini ukaweza kumtoka na ukaweza kuingia hapo. Ukiangalia inawezekana ile hali ambayo tulikuwa tunasikia kwamba bwana bado hajapona, bado anasumbuliwa na majeraha, maybe ndio kitu ambacho kinaendelea paka muda, kwa sababu ukiangalia kwa uwezo ambao yupo nao Musa Pinpin Camara kwenye kuruka, ni mpira ambao angeweza kufanya bora zaidi kile ambacho ameweza kukifanya.
Na maswali ambayo yalikuwa yanakuja wakati kikosi cha Simba kinatoka majira ya saa 12 jioni, tulipomuona Musa Pinpin Camara, kuna baadhi ya watu ofisini kule walikuwa wana question kwa nini aanze Musa Kamara wakati yuko na majeraha.
Inatoka, yes. Imekuwaje?
Pengine alishindwa kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho alikifanya katika kuzuia mpira uliozaa goli kutokana na yeye kuogopa kutonesha majeraha yake.
Yeah, inawezekana kama hayuko fiti vizuri, inawezekana ikawa ni moja ya sababu. Maana nikasema kile ambacho kimetokea kwa ubora ambao yuko nao Musa Pinpin Camara ni mpira ambao angeweza kuucheza. Kwa kama anashindwa kufanya hivyo, sababu ya majeraha ambayo alikuwa nao kwa muda mrefu hapa katikati na hata kwenye timu ya taifa pia alishindwa kucheza japokuwa alikuwa ameitwa, inawezekana ni moja ya sababu. Lakini pia sababu ya kutokuwa fit. Mara mwisho anacheza ni mechi dhidi ya Azam. Tunataka tupige tangu amecheza na Azam, sasa hizi inakaribia kufika mwezi tangu amecheza na Azam. Ni muda mrefu sana huyu bwana hajacheza mchezo wote ule wa kimashindano. Hata kuna wakati pia alikuwa afanya mazoezi kutokana na kuuguza majeraha. Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili. Possible majeraha hajamwisha vizuri, lakini kama amepona inawezekana bado hajawa fit, ndio maana hajawa reactive sana kwenye kureact kwenye ule mpira ambao uliweza kupigwa. Kwa hiyo hizo zote ni sababu, na ikitokea Simba maybe wanaadhibiwa zaidi, wao pia watakuwa ni moja ya sababu ya kuweza wao kuuliza, kwa sababu kwenye kikosi chao tayari wana Ali Salim. Ali Salim sio Musa Pinpin Camara, lakini tayari ashacheza michezo kama hii na mingine mikubwa kama hii. Kwa in case kama Kamara alikuwa bado hajapona au mwalimu alikuwa anamuona hayuko fit, haikuwa na ulazima wa kuweza kumfanya yeye aanze. Ndio maana kikosi kilivyotoka tu watu walikuwa na wasiwasi. Huyo mtu ambaye mpaka wanasafiri alikuwa anasemekana bado anaumwa. Huyo mtu ambaye karibia wiki tatu hajacheza, inakuwaje kwenye mchezo muhimu kama huu wa leo anapewa nafasi ya kuweza kuanza?
Na pengine kuna kitu ambacho kinatakiwa kwa maana kuna maswali ambayo anatakiwa kujibu viongozi wa Simba, kwa sababu kuna mechi ile ambayo Simba walifungwa 5 na Young Africans Novemba 2023, Novemba 5, langoni alikuwa Aishi Manula ambaye alikuwa ametoka kuguza majeraha alafu ndo akaenda kudaka mchezo ule.
Novemba 5. Yeah.
Lakini pia leo japokuwa mechi haijaisha, Musa Pinpin Camara pia ametoka katika majeraha na anakuja kudaka mechi hii.
Yes.
Kuna namna ambavyo benchi la ufundi linatakiwa kuwajibika zaidi kwa hiki ambacho kinatokea.
Ndio maana nimesema sikuwepo kwenye uwanja mazoezi siku kadhaa ambazo walikuwa wanafanya mazoezi wakiwa kule Egypt. Inawezekana labda mwalimu yeye aliona huyu bwana amepona akishirikiana yeye na timu ya matibabu ya timu, inawezekana hivyo. Lakini kwenye issue ya kuwa fit ndio eneo ambalo kwangu mimi nina wasiwasi nalo. Nimetaja hapa duration ambayo yeye imemweka nje ni muda mrefu sana tangu amecheza na Azam, mwezi ushakamilika, umeona.
Mwezi mzima tarehe 24 ndo alicheza na Azam.
Ndo mara ya mwisho bwana kuonekana uwanjani. Baada ya hapo alikuwa anauguza majeraha huku mwishoni ndo kidogo tulikuwa tunamuona anafanya mazoezi, lakini kuna muda hata kwenye timu ya taifa ya Guinea wiki iliyopita hapo alishindwa kufanya mazoezi kabisa kutokana na issue hiyo ya majeraha. Kwa hiyo ikitokea ikathibitika kwamba kweli alikuwa hajapona na hichi ambacho kinaendelea, bila shaka benchi la ufundi ambao umempa nafasi ya wao kucheza leo hii hauwezi kuwepa mzigo wa alama endapo matokeo yakiwa tofauti na haya ambayo tunayaona hivi sasa.